Of course kama Uhondo TV, jukumu letu ni kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea sehemu mbalimbali. Sasa good news ni kwamba kuelekea kwenye show ya Tukajipoze pale Mwembe Yanga ambayo itafanyikia tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2020. Sasa kuna wasanii wengi ambao tayari wamesha confirm kuwepo kwenye show hiyo. Miongoni mwa wasanii ambao watakuwepo kwenye show hiyo ya Tukajipoze pale Mwembe Yanga tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2020, mojawapo ni Amber Lulu, kuna Juma Nature, kuna Young Lunya, kuna Harmonize mwenyewe, kuna Country Boy, kuna Barnaba. Sasa utata umekuja baada ya Chidi Benz kuona kwamba na yeye ni mojawapo ya wasanii ambao watashiriki katika show hiyo ya Tukajipoze pale Mwembe Yanga ya tarehe 1 mwezi wa pili, ambapo Chidi Benz mwenyewe kutokuwa na taarifa yoyote kuhusiana na show hiyo. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kutusanua, amesema hivi: sikia mdogo wangu, hii ni kazi, usinichukulie poa. Hivi unatangaza kazi bila kunijulisha chochote wala kutoongea na mimi? Alafu Chidi Benz akaweka namba yake pale, akaendelea kusema hivi: heshima ifuate mkondo wake, sijakataa wala hujakataa, ila sijui hata malipo yake yakoje. Umeona? Chidi Benz akaendelea kusema hivi: sipo kwenye hiyo show, sidhani kama popote ulipo uwezi kufanya mawasiliano. Chidi Benz akamaliza kusema kama kweli ni kazi basi nipigie simu, akammesheni pale Harmonize. Harmonize kwa sasa yupo mjini London na jana alionekana katika uwanja wa Villa Park ambapo alikuwa anashuhudia mchuano kati ya Aston Villa na Leicester City, ambapo Aston Villa waliibuka kifua mbele kwa ushindi wa mabao 2-1. Watu wengi walionekana kushawishiwa kutazama mchezo huo kati ya Aston Villa na Leicester City kwa sababu ya mmoja kati ya Mtanzania anatuwakilisha vizuri kabisa katika klabu hiyo ya Aston Villa ni Mbwana Samatta, na jana pia alionyesha kiwango cha juu kabisa. Hizi ni updates kutokea Uhondo TV, mimi naitwa Fadhili Komba. Kitu cha muhimu ni kuendelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata kila habari kubwa ambayo inatufikia.